Mabosi wanadhani kwamba wanapendwa, kumbe hawapendwi. Basi tu wanataka tu wanapendwa tu ili wapate teuzi, au wanapendwa tu ili anayependa mwajiriwa aweze kupata mshahara. Jiulize, huo upendo ulionao ni upendo wa namna gani? Una upendo wa namna gani? Upendo wako ni upendo wa Eros? Kama ni upendo wa Eros, katika wito wako uliopo hapo, huo wito hautadumu. Una siku chache sana katika wito huo. Wapendwa katika Kristu, wengine tumekuwa mapadri, wengine wamekuwa watawa, wengine wamekuwa watu wa ndoa. Jiulize, huo upendo ulionao ni upendo wa namna gani? Una upendo wa namna gani? Upendo wako ni upendo wa Eros? Kama ni upendo wa Eros, katika wito wako uliopo hapo, huo wito hautadumu. Una siku chache sana katika wito huo. Kama upendo wako ni filia, itategemeana unavyoomba neema ya Mungu. Lakini kama upendo wako ni wa agape, basi utapata baraka za Mwenyezi Mungu. Na tunaomba sana Mwenyezi Mungu akujalie katika wito wako, katika kazi yako, uweze kuwa na upendo wa agape, uweze kuwa ni mtu mwenye kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kuna aina tatu za upendo. Aina ya kwanza ya upendo ni upendo wa Eros. Upendo wa Eros ni conditional love. Ni upendo ule ambao upendo wa masharti. Ni upendo ambao upendo wa nipe nikupe. Upendo wa nipe nikupe. Katika upendo wa Eros, mmoja anayependa anakuwa anapenda kitu fulani kwa ajili tu apate kitu fulani. Mfano, baadhi ya sehemu ambapo zinatokea upendo wa Eros ni pale mashuleni au sehemu za kazi, wasichana na wavulana wanavyodanganyana pale na kupenda chini nini, pale wanakuwa kimsingi hawapendani, pale wanakuwa tu wanatafuta namna ya kila mmoja anakuwa kuna kitu anachokihitaji. Au makazini, mara nyingi mabosi wanadhani kwamba wanapendwa, kumbe hawapendwi, basi tu wanataka tu wanapendwa tu ili wapate teuzi, au wanapendwa tu ili anayependa mwajiriwa aweze kupata mshahara. Kimsingi upendo uliopo kati ya bosi na mwajiri mara nyingi si upendo wenyewe, bali ni upendo wa masharti. Mmoja anajikomba tu, anapenda ili apate kitu anachokihitaji. Na upendo huu kwa kweli utazimika tu kile kitu ambacho kinahitajika kinapokosekana. Aina ya pili ya upendo ni upendo ule wa philia, philia love. Huu ni upendo wa kindugu, upendo baina ya kaka na dada, mtu na mdogo wake, baba na mtoto wake, mama na mtoto wake, mtoto na mzazi. Huu ni upendo wa kawaida, upendo baina ya marafiki. Huu ni upendo ule ambao watu wanapendana kwa kuwa ni ndugu, kwa kuwa ni marafiki, au kwa kuwa wanafanya kazi pamoja. Hili ni daraja la pili la upendo, ni daraja la juu zaidi kuliko lile la Eros. Aina ya tatu ya upendo ni upendo ule wa agape. Upendo wa agape unaitwa ni disinterested love, ni unconditional love. Kwa hiyo huu ni upendo ule ambao hauna masharti, ni upendo wa kujitoa sadaka, ni upendo ule ambao mmoja anakubali kufa msalabani ili rafiki zake wapate kuwa huru. Huu ni upendo wa daraja la juu kabisa. Sasa tukija katika huu wito wa Petro, mara ya kwanza Yesu anamwambia Simon, je, Simoni wa Yohane, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Kumbe katika hii ni kwamba Yesu anamwambia, je, unanipenda? Huyu Simon Petro anakuwa bado anadhania kwamba unanipenda ili upate marupurupu. Anadhani kwamba unanipenda ili upate hela. Anadhani kwamba unanipenda ili upate cheo cha kuongoza kanisa langu. Petro anasema, ndiyo nakupenda Bwana, kwa kuwa najua nitapata hela kwako. Ndiyo nakupenda Bwana, kwa kuwa najua nitapata cheo. Ndiyo nakupenda Bwana, kwa kuwa najua wewe una pesa nyingi, wewe una manufaa mengi. Yesu anasema hapana, hii bado sitaki upendo wa namna hii. Akamuuliza tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Hapa Petro anapanda kidogo chati ya upendo wake. Anasema ndiyo Bwana, nakupenda. Nakupenda kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, nakupenda kwa kuwa wewe ni mwalimu wangu, nakupenda upendo wa kindugu. Nakupenda sana upendo wa kindugu. Yesu anasema sitaki hii, bado hujafika penyewe.
Anamuuliza tena, akamwambia tena mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, we wajua kuwa nakupenda. We umetambua ya kuwa mimi nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Hii mara ya tatu sasa Petro ametambua, amekuja katika akili, amejua kwamba nakupenda, upendo ule usiyekuwa na masharti, upendo ule ambao hauna vipengele, upendo ule ambao hauna ukakasi, upendo na kupenda kwa upendo wa kujitoa sadaka. Na ndio maana unaona hapa akamwambia tena, akasema, amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mwingine atakufunga mikono na kuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kuonesha ni mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Kwa kumbe Yesu akamtuma huyu Petro amfuate, akampatia kazi maalum baada ya kufikia ya kupandisha cheo kutoka katika ule upendo wa kawaida, upendo wa eros, upendo ule wa masharti, na kumpeleka katika upendo wa juu kabisa ambao ni disinterested love. Wapendwa katika Kristo, wengine tumekuwa mapadri, wengine wamekuwa watawa, wengine wamekuwa watu wa ndoa. Jiulize, huo upendo ulionao ni upendo wa namna gani? Una upendo wa namna gani? Upendo wako ni upendo wa eros? Kama ni upendo wa eros, katika wito wako uliopo hapo, huo wito hautadumu, una siku chache sana katika wito huo. Kama upendo wako ni filia, itategemeana unavyoomba neema ya Mungu. Lakini kama upendo wako ni wa agape, basi utapata baraka za Mwenyezi Mungu. Na tunaomba sana Mwenyezi Mungu akujalie katika wito wako, katika kazi yako, uweze kuwa na upendo wa agape, uweze kuwa ni mtu mwenye kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Tumsifu Yesu Kristo.